Matokeo haya si mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, ila kwa wenyeji wa jiji ni matokeo tuliyoyazoea. Ilianza Azam Football Club, wamefuata Tabora United. Swali ni je, nani atafuata? Ama ni Mashujaa? Naam, zile 90 dakika za kabumbu safi, kabumbu la moto mkali kama wapasi zimetamatika kwa Tabora United kuibuka na ushindi mnene wa goli 3-1. Hili halikuwa pira biliani wala wali kwenye sahani, ni pira tamu kama asali lililowakutanisha Young Africans dhidi ya Tabora United. Ni mechi ambayo kipindi cha kwanza kilianza kwa kasi kubwa, na ukiangalia Yanga ni kama ilikuwa inaenda kushinda goli 5, lakini dakika 20 tu ya mchezo upepo ukabadilika. Offen Chikola anaiandikia Tabora United bao la kwanza akipokea asisti kutoka kwa Yacouba Songne. Pira likaendelea kuchezwa, Young Africans wanapata mkwaju wa penalty katika dakika 45 ya mchezo, mkwaju ambao Stephane Aziz Ki anashindwa kuukwamisha wavuni. Zinaongezwa dakika 4 za kucheza. Dakika ya 3 ya nyongeza kipindi cha kwanza, yule yule Offen Chikola anaweka goli la pili kwa Tabora United akipokea asisti kutoka kwa Yacouba Songne. Naam, mpaka 45 dakika za kipindi cha kwanza zinatamatika, Young Africans 0 Tabora United 2. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi cha pili kilichoanza vile vile kwa kasi kama kipindi cha kwanza. Young Africans wakifanya mashambulizi kibao langoni mwa Tabora United, mashambulizi yasiyokuwa na matunda. Ilipofika dakika 77 ya mchezo, Tabora United wanaandika bao la tatu kupitia kwa mchezaji Nelson Mangunga. Mpira ukaendelea kuchezwa, dakika za kuhesabu zikatamatika, mwamuzi akaongeza dakika 8 za kucheza. Dakika ya 5 ya nyongeza, Young Africans wanapata bao la kufutia machozi kupitia kwa Clement Mzize. Naam, mpaka 90 dakika zinatamatika, Young Africans 1 Tabora United 3. Umeitazama mechi hii ukiwa wapi? Vipi, ulitarajia matokeo haya? Je, yamekufurahisha ama yamekuumiza? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.